Kwanza Simba iko tulivu. Hakuna huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Mgongano wa kimawazo ni vitu vya kawaida kwenye taasisi yoyote. Hizo ni hatua tu za ukuaji. Ili mkue lazima mtofautiane mawazo, lazima mnapishana viswahili, huyu anataka hivi, huyu anataka vile. Lakini kuhusu swala la usalama, Simba iko salama na imara kama chuma.
Na ni kweli kwamba Fadlu kuondoka kwake huo mgongano ama mpishano wa kimawazo ulikuwepo?
Hapana. Hilo siwezi kulithibitisha. Mimi kama ulivyosema ni kiongozi wa tawi, lakini kuna viongozi wa ngazi za juu zaidi. Lakini ninachoamini Fadlu kuondoka kwake kuna shawishiwa zaidi na hela na ufanisi wa kazi yake, ukuaji, masuala ya ofa yamechangia Fadlu Davids kuiacha Simba na kwenda kule ambako ameona kuna malisho mazuri zaidi, ukizingatia tayari ameshatengeneza CV na watu wameamini kwamba kumbe kweli anaweza kuhandle pressure za timu kubwa.
Ofa aliyopata. Lakini wengine wanasema kama ni pesa, mbona alikujaga kocha pala Black Benchikha na alikuwa analipwa pesa ndefu zaidi ya milioni 80, 80 plus. Inakuwaje Fadlu ambaye ameitengeneza timu na inaelekea kuzuri, amefikisha fainali ya kombe la shirikisho na safari alikuwa na matarajio yake makubwa kama ambavyo alisema katika kilele ama siku ile ya Simba Day. Inakuwaje ghafla inatokea anaondoka? Pesa wanasema kwa sio kweli kwa upande wa Simba kushindwa kumlipa Fadlu.
Naam, inaweza ikawa ni mtazamo wao, lakini mimi naweza nikawa tofauti kidogo, kwa sababu ukimwangalia Fadlu Davids na ukimzungumzia Benchikha, Benchikha anaenda kwenye kali yake, anaenda mwishoni, lakini ukimzungumzia Fadlu Davids ndio kwanza anaanza.
Anajitafuta.
Sijui unaelewa hizo tofauti mbili. Sasa hebu rudi kwa Sven, wakati anakuja hakuna aliyekuwa anamfahamu, lakini unapomzungumzia Sven saizi anafundisha ligi ya wapi unajua? Belgium. Ligi kuu Ubelgiji, ambaye alikuja kama ni kocha tuseme underdog, kocha mdogo.
Ambaye alikuja alikuwa kwenu.
Umeelewa? Amekuja tukamtambulisha akakua, na ni klabu ya kwanza. Yaani yeye maisha yake yalikuwa ndo klabu ya mpira ya kwanza. Amepita tu kwenye timu za taifa kama msaidizi nani, lakini kwa ngazi za vilabu ni Simba. Umeona? Watu hawakuamini kwamba huyu kocha hafai hivi na vile, mgeni, lakini mwisho wa siku akakua, akapita katika hatua za ukuaji, akaondoka, akaenda zake mara Morocco, mara saizi yuko Ulaya na anafanya vizuri. Kwa hivyo tayari kesho na kesho kutwa, kwa sababu yuko Belgium, kesho na kesho kutwa usishangae kumuona Ufaransa, usishangae kumuona Italy, usishangae kumuona Germany, usishangae kumuona hata ligi pendwa Uingereza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida. Sasa ukimwongelea Benchikha, Benchikha amekuja akiwa anamaliza. Umeona? Fadlu amekuja akiwa na matamanio ya leo na kesho yake, aende Al Ahly, aende Mamelodi, aende Wydad, aende kama hivyo alivyoenda Raja, alikuwa kocha msaidizi, saizi anaenda kuwa top. Sijui unanipata? Akitoka hapo manake unapoizungumzia Morocco ni karibu kabisa na Ulaya. Kwa hivyo ni nyepesi yeye kuonekana ufanisi wa kazi yake labda Saudia wapi na kwingineko.
Tayari amekuwa
Kwa hiyo ni tofauti kidogo Fadlu na Benchikha. Fadlu bado ana ndoto kubwa sana.
kwenye kile ambacho pia labda kinazungumzwa, mnakwenda kuianza ligi kwenye mchezo wenu wa kesho dhidi ya Fountain mkiwa hamna kocha. Wengi wakiwa wanadai kwamba huenda huyu ambaye amekuja kukaimu kwa muda akashindwa kuendana na falsafa za ule muunganiko ambao ulikuwepo tangu awali wa kocha Fadlu Davids, akataka kuinzati watu wake. Hii inaweza kuleta madhara, labda mkaanza vibaya, lakini pia katika mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone na yenyewe ni halikadhalika ni hivyo hivyo.
Kwanza umetukosea kwa kuanza na kusema kwamba mnaenda kuanza mchezo wenu wa kwanza mkiwa hamna kocha.
Kwa maana kocha moja kwa moja, si kocha mkuu hakuna, bado mnatafuta kama maelezo ya msemaji wenu.
Moja kwa moja manake nini? Labda ungenyosha kwa kusema hamna kocha mkuu. Lakini ukisema hamna kocha, kuna kocha wa viungo, kuna manager. Manager tu anaweza kusimama kama kocha na akafanya kazi ya ukocha, kwa sababu lazima awe amesoma, awe amepita kwenye njia za mpira, anafaa kuwa manager. Manager ni mtu anayeweza kuimanage team. Kwa hiyo tayari anaweza akawa na vyeti vya ukocha, lakini akahudumu kama manager. Inapotokea dharura, ndio maana yuko pale. Kama kocha anapewa kadi nyekundu, kama kocha msaidizi anakula umeme, anaweza kusimama manager na timu ikaendelea kuperform. Sijui unanielewa? Sasa saizi unaposema Hamna kocha. Tuna kocha Suleiman Matola, ni kocha bora, ni kocha ambaye anaijua Simba nje ndani.
Kwa nini hamumpi kocha mkuu sasa Matola?
Sasa
Na unafahamu kumbe anaifahamu Simba nje ndani.
nafikiri una haraka kidogo. Yaani kwa nini hamumpi Suleiman Matola? Hiyo ni engo nyingine. Sijui unanipata. Kwanza utayari wa Suleiman Matola, pili utayari wa viongozi wa Simba, tatu anaweza kuhandle pressure za Simba.
Lakini yuko pale, makocha wengi wamemkuta ambao ni wakubwa na wameifundisha Simba kwa mafanikio. Ile Simba ya maziwa na asali, Simba ya soka biriani, Ahli anakuja anateseka, kikomo cha Waarabu mpaka tukapata msemo ule wa ukisikia kwa Mkapa hatoki mtu. Imetoka kule kwa Simba ile tamu. Alikuwepo Matola, amefahamu mbinu zote. Vipi mnashindwa kumwamini wakili Msomi?
Mbona tunamwamini, ndio maana yupo. Tungekuwa hatumwamini Suleiman Matola, saizi ameshaondoka ndani ya Simba.
Watu wanataka yeye awe ndio kocha mkuu, hapo vipi?
Sasa hao watu wanataka, yeye anataka.
Na wanaona anafaa, wanaona anafaa.
Wewe umeshawahi kumuuliza Suleiman Matola akakwambia anataka kuwa kocha mkuu? Au bado anasoma?
Hata kama Matola alishasoma, ana leseni inatosha kabisa.
Elimu haina mwisho kaka. Yaani amini hivyo. Amewahi kuondoka ndani ya Simba kocha mkubwa sana. Akasema anaenda kuongeza elimu. Alikuwa na nini nafikiri? Robertinho.
Robertinho.
Sijui unanikumbuka eh? Sasa unapomzungumzia Suleiman Matola labda bado anasoma, elimu haina. Kwani wewe umemaliza?
Mimi bado.
Bado eh? Sasa mbona unafanya kazi za uandishi? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo la kawaida sana. Suleiman Matola bado kijana, bado ana nafasi kubwa ya kujifunza, lakini hiyo unaoisema Simba saizi ipo kwenye pressure kubwa. Umeelewa? Suleiman Matola anatakiwa aipokee Simba iliyopoa. Sijui unaelewa? Ili awe bora. Yaani Simba ipo kwenye kipindi cha pressure kama hiki, uende ukamwangushie zigo Suleiman Matola. Itakuwa sahihi?
Unamtafutia lawama.
Ya.
Tuzungumzie kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Fountain. Hamna kocha. Kama ambavyo msemaji wenu alisema, nimerudia tena. Yeye alisema hivi kwenye press leo kwamba Simba inaweza kushinda hata bila kocha.
Simba inaweza kushinda hata bila.
Hata bila kocha.
Ni kweli. Kwani wachezaji bora si wapo?
Lakini kuna kipindi makocha walikuwepo na bado Simba ilikuwa inateseka kupata matokeo. Tumeona msimu uliopita.
Kwa hiyo unaamini kwamba uwepo wa kocha sio kwamba ndio tayari Simba ushindi. Kocha anaweza kuwepo na Simba ikaadhibiwa, na anaweza asiwepo na Simba ikafanyaje? Ikashinda.
Sasa hapa kwenye kutokuwepo bado hatujapaona. Amesema hivyo.
Kutokuwepo hujapaona? Kwani huyu ni kocha wa kwanza kufukuzwa Simba?
Lini Simba sio wa kwanza.
Sio wa kwanza eh? Sio wameshawahi kufukuzwa makocha kadha wa kadha?
Kipindi kile mlikuwa mnafanya kafukuzwa, anachukuliwa Mgunda pale, simu inaitwa Mgunda, anakuja haraka, anaendesha gurudumu.
Eh. Ndio.
Sasa safari hii Mgunda simu zimekataa kuita, kagoma.
Si tumemchukua Morocco? Au hujamuona Hemed Suleiman?
Kwani Morocco sio kwamba mmemchukua ajili ya mechi moja ya kimataifa peke yake?
Wewe hujamuona mazoezini jana? Umemuona hujamuona?
Nilimuona.
Mwamba kabisa. Alafu ngoja nikwambie. Dharau mnazianzishaga nyinyi. Alafu mnasema sisi hatuwaamini wazawa. Unasema Simba haina kocha wakati ina makocha, sio kocha. Makocha wapo kwenye viwanja vya mazoezi vya Simba. Ukimtaja wewe Matola, ukimtaja Morocco, wote wapo pale Bunju.
Ndio pia hapo kule.
Wote wapo Bunju.
Sasa watu wanachojaji wakili, sio kwamba tunawadharau, lakini kubwa hapa inasemekana, kwa nini hamwapi madaraka ya moja kwa moja? Mnawapa kibarua cha muda mfupi bana, utakae hizi mechi mbili katika hii wiki tukiwa tunatafuta kocha mwingine.
Hata wewe nafikiri ulianza kufanya field. Sijui unanielewa?
Ndio.
Eh? Si ndio ulipoanzia huko?
Hakika.
Baadaye kampuni sikakuamini. Kakupa ukubwa wako, saizi una enjoy. Na naamini kabisa bado hujafika. Ukipata malisho bora unasogea.
Ndio.
Si ndio manake?
Hakika.
Sasa hawa makocha ambao wanapewa watu waaminishe. Sijui unanipata eh? Yaani saizi tumempa Morocco. Hivi kwa mfano ghafla binivu mechi ya kesho Simba tunamtia mtu 5. Mechi ijayo tunamtia yule Gaborone 7.
Kaka Gaborone wale niliowaona mimi.
Wale wale tunasema jamani, unajua wewe umewaonaje Gaborone kwani?
Wale ni wagumu.
Wagumu eh?
Sijajua labda kwa sababu wapo kwao, lakini wale ni wagumu.
Licha ya kwao, kwani wewe utajia mabingwa wa nchi husika watakuwa wepesi? Mabingwa wepesi wanaweza wakatoka kwenye ardhi ya Tanzania tu kwa sababu ya ligi yetu. Kwa sababu ya shida shida ndogo ndogo.
Ambao kwani hata nyie si mnatoka Tanzania, Simba Sports.
Yes, yes, kwani si mabingwa?
Kwa hiyo na nyie ni mabingwa wadhaifu.
No, sisi sio mabingwa. Sisi tumeshika nafasi ya pili kwa ukomavu mkubwa.
Kwamba umerusha kijembe.
Na narudia tena. Umewaona wale? Si umewaona? Wale ni mabingwa wa wapi? Botswana. Si ndio? Botswana kuna vigogo vingapi unavyojua wewe?
Mpaka Gaborone anachukua ubingwa. Kuna huyo Jwaneng, kuna sijui unaelewa eh?
Jwaneng Galaxy alikuwa alikusumbua.
Aliwahi kuniondoa mashindanoni, si ndio? Yaani unapomzungumzia Gaborone bingwa sio Township Rollers nafikiri wanatoka pale. Umeelewa eh? Botswana. Sasa hii sio kwamba ligi ndogo. Umenipata? Sasa unapojifananisha na wewe bingwa unampataje? Eh? Bingwa unampata kwa msaada wa Kayoko? Bingwa unampataje?
Si wanapambana, wanawafunga hadi nyie.
Mapambano yapi hayo?
Mnawachangia hadi nyie alama.
Mimi nifunge tu, kunifunga mimi kama ndio mafanikio yako, nifunge alafu ufeli.
Wakili, tuondoke hapo tumalize na hili hapa. Nilisikia msemo mmoja wa baadhi ya mashabiki wa Simba wakisema kwamba kinachoendelea Simba ni kwamba TV iko pale Msimbazi lakini remote ipo Jangwani. Hii kauli wewe umeielewaje?
Sijaielewa, labda unieleweshe.
Remote inatumika kucontrol TV. Ili TV bana iende channel fulani lazima utumie remote. Kwa hivyo TV ipo kwenu, lakini ambaye ana control hizo channel ziko yuko pale Jangwani. Ndio maana siri zenu nyingi huwa zinavuja kwa haraka. Wanasema hivi.
Okay. Nilisema sijaelewa kwa sababu nilihitaji pia wanaosikiliza waelewe swali, kwa sababu unaweza ukaongea nyuma ya panzia nikaelewa mimi tu. Lakini sasa kwa faida ya wengi. Unajua kwanza kwa kizazi tulichonacho sasa hivi, mimi niseme mashabiki wa Simba wamekuwa wepesi sana kwenye kuamini habari ambazo wanazisikia mitandaoni kuliko kuamini uhalisia wa timu yao, kuifuatilia timu yao na kuijua vizuri.
Kuliko kuamini habari.
Hapa ndio kosa ambalo wanalifanya mashabiki wa Simba. Mashabiki na wanachama wa Simba kwa sasa hivi wamekuwa wepesi sana wa kuamini story.
Wanasema nyie ambao mnaitetea klabu hata kama ikifanya vibaya mnalipwa wakili.
Ndio maana narudi tena. Muona saizi inawezekana kabisa mtu anaweza akatoka hapa akasema wakili ni chawa, wakili amekula mlungula,
Hata hivi hata duka lake la viatu na nguo anawezeshwa na Mangungu labda nani.
anawezeshwa. Umeelewa? Kumbe huwezi jua haswa ambazo mimi nimepitia, niko hapa na nafanya biashara zangu, si ndio? Lakini Simba ipo kwenye maisha yangu.
Maisha yako, yes.
Umenielewa? Kabla sijawa wakili, kabla sijawa na duka, kabla sijajielewa nitakuwa nani, Simba naisikiliza yeye kwenye kiredio kijijini kwetu, kwenye kiredio nakaa.
Nani ulikuwa unaipenda Simba?
Umenielewa? Sasa ukija wewe ghafla binivu ukasema oh wakili sijui hivi, mimi nakusikiliza. Ila kitu ambacho naweza nikakwambia, hakuna kitu ambacho tunakosea mashabiki wa Simba kama kuchukua stori za mtandaoni na kuzifanya ziwe kweli, kwa sababu huko mitandaoni tunaishi na wazuri na wabaya wetu wanatuangalia, tuna mihemko gani kwa muda gani, watu vuruge wapi. Hivi wewe unaamini kabisa taasisi kama Simba, unaamini kabisa kuna mtu anaweza yupo ndani, yani mtu wa Yanga awe ndani ya Simba, anachukua habari anamwaga nje, anawapa watu wa Yanga?
Ndio afisa habari wa Yanga alivyokuwa anasema tangu hata Fadlu hajafukuzwa, anasema yule mtu wetu kaniambia hivi, alikuwa anapeleka part 1 part 2 anaziposti pale kwenye page yake.
Sasa afisa habari wa Yanga yupo kwa sababu gani pale? Yupo kwa sababu ya Yanga? Yupo kwa sababu ya kutengeneza propaganda za Yanga, si ndio hivyo? Sasa ukimzungumzia afisa habari wa Yanga, sijui unaelewa, afisa habari wa Yanga ukimzungumzia, yani ni jambo jepesi tu kusema kwamba yeye furaha yake ni kuiona Simba ikianguka. Ataiangushaje?
Kwa hiyo anasema yale ni ya uongo.
Ni moja kwa moja atajua nini yule Ally Kamwe? Yanga yenyewe haijui, ataijua Simba? Yaani kuna vitu ni vyepesi tu, unajua kiuhalisia, si ndio? Yaani mtu wa Yanga kujua vitu vya ndani vya Simba, yani atakayetoa vitu vya Simba ni Simba mwenyewe. Sawa? Kama unaona kitu kimetoka ndani ya Simba ni Simba mwenyewe. Sio kwamba mimi sitaki kuamini kwamba ni mtu wa Yanga yuko ndani ya Simba.
Kwamba
Labda ni Simba mwenyewe, labda niaminiwe mimi wakili msomi, si ndio bwana? Nimeaminiwa, alafu mimi ndio nitavujisha hiyo siri nje.
kwa rafiki yako labda wa Yanga,
Nitamwambia labda huyo Ally Kamwe, nitamwambia labda huyo injinia, lakini sio kwamba ndani kuna mtu wa Yanga.
lakini sio kwamba ndani kuna kirusi
Maisha ya Simba na Yanga, hata wewe ukiona umefika Simba au Yanga, nakwambia leo watu watakuwa wamekuchunguza kutoka chimbuko lako, hata kwenye uzaliwa wenu kijijini, bila we kujua, mpaka wanakupeleka pale Simba.
kwamba huyu kipindi mdogo alikuwa anapenda timu gani.
Nani? Ndio zilivyo hizi Simba na Yanga.
Kwa hiyo kumbe ukimwona mtu anafanya kazi Simba, huyo ni Simba lialia.
Usitarajie. Sisi ndo tuna mazalia ambayo tunaweza kuyapeleka pale kwa wenzetu na yakafanya kazi. Hayo mazalia tunayo. Mfano saa hizi naweza nikakutolea.
Toa mfano.
Yupo Haji Manara pale. Sawa.
Manara anasema ile ndo timu yake ya utotoni, kule ndo alivamia.
Nani kakudanganya? Nani kakudanganya? Manara Kwenye utoto wake anapita klabu ya Yanga, anaenda mazoezi ya Simba huku akimtupia mawe. Yupo pale bwana mdogo Privadinho.
Na mwenyewe na yule hadi jezi alinuaga.
Sijui unanipata eh? Sio kununuaga kutoka vyuoni huko. Mpaka tuseme kindakindaki lialia. Yeye ndo anakusanya wanachuo wenzake, anawahadisia kuhusu Simba. Anaongoza mabonanza ya Simba na Yanga, yeye akiwa Simba. Yule unavyomuona Privadinho pale. Umeelewa? Simba inafungwa lakini Priva anaumia, lakini yupo kimaslahi.
Maslahi.
Sasa huyo ukimchukua kesho ukisema huyu ni Simba, ukimleta kwenye Simba yako lazima akuumize kwa sababu ametanguliza maslahi. Wapo wengi hao. Sijui umenielewa eh? Kwamba Simba maslahi, yani yuko tayari Simba iangamie lakini yeye afaidike.
Ya ambolie.
Haswa nyinyi waandishi wa habari ni wa kuangalia sana kwenye tasnia.
Umeanza wakili.
Sio nimeanza.
Sasa sisi tunahusika nini tena hapa?
Nimesema kwa mfano, kwani Privadinho ametokea wapi? Yanga wamemtoa wapi?
Wamemtoa Klaus.
Klaus eh? Sasa ndio maana nimekutolea mfano huo kwa sababu mpo kimaslahi. Unajua sisi wafia timu, kwa mfano kama mimi mwenyekiti wa tawi, utaniambia sijui nakula hela kwa Mangungu. Mimi hata ukiniletea msafu au Bible, sawa, nitashika na kuapa.
Kama sijafanya.
Sawa eh? Nitashika na kuapa, fanya chochote. Sijawahi wala huyo unayemtumu labda mwenyekiti wangu Mangungu au kiongozi mwingine yote wa Simba, hajawahi hata siku moja kunishawishi kwamba shika hichi. Na mimi siamini kabisa yani.
Wakili, kutokana na muda umetutupa mkono, labda kama una la mwisho la kumalizia ili mimi nikukimbia.
Neno langu la mwisho kwa wana Simba, kipindi cha mpito kocha kaondoka, inahitajika uvumilivu, inahitajika support kwa timu. Kesho tuna mechi muhimu, mechi ya kwanza ya ligi. Basi kama wewe unajiona una uchungu, kata tiketi, tokea kaiangalie timu yako, kaisapoti kwenye mechi ya kwanza. Hawa makocha, hawa viongozi, hawa sijui wasemaji, wote watakuja na kuondoka. Mwenye timu ni mimi, shabiki mimi hapa unaoniona, na shabiki wewe unaoniangalia. Sisi ndio wenye timu. Hawa waliobaki wanakuja na kuondoka. Ukumbuke pia na sisi pia tutakufa na kizazi kitalisi, na Simba itaendelea kuwepo ilipotoka na hapa ilipo ni tofauti. Kwa hiyo tuendelee kuiunga mkono Simba tu.
Shukrani sana.
Asante sana.